Ofisi ya Taifa ya Takwimu hapa inaonyesha takwimu rasmi mbalimbali ambazo zinakusanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na ofisi hii kwa hapa tunawaonesha namna ya matumizi ya kidigitali ya namna ya kuzipata takwimu hizi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kupanga miradi na programu mbalimbali za kimaendeleo kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi ya taifa. Hivi karibuni Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya zoezi kubwa la sensa mwaka 2022, na baada ya zoezi hilo ambapo takriban nchi ya Tanzania ina watu takriban watu milioni 61, lakini mkoa wetu wa Geita ulionekana kuwa una takriban ya watu 2,977,608. Na shughuli kuu ya kiuchumi inayosaidia maendeleo katika mkoa wa Geita ni uchimbaji wa madini. Na kama unavyofahamu, katika pato la taifa uchimbaji wa madini umekuwa ukionyesha mchango mkubwa katika pato la taifa. Kuanzia mwaka 2021 kumekuwa kuna ukuaji, kuna mchango mkubwa sana wa uchimbaji wa madini katika pato la taifa, na hasa baada ya serikali kuboresha masoko yale ya uuzaji wa madini katika mikoa mbalimbali. Tunaweza kuona katika mchango wa taifa madini yamechangia 9% kuanzia ule mwaka 2021, ule ukuaji ulitoka kuanzia 9% mpaka umefika 11.3% kwa mwaka 2023. Kwa hiyo uchimbaji wa madini ni shughuli muhimu sana katika uchumi wetu wa mkoa wa Geita, lakini na nchi kwa ujumla. Na tunawakaribisha sana Watanzania waweze kufika hapa. Zipo takwimu mbalimbali, zipo takwimu za kiafya, zipo takwimu za elimu, zipo takwimu za mazingira, zipo takwimu za nishati, zote zinapatikana. Lakini pia tunawafundisha ni namna gani wanaweza kuzipata hizi kupitia mtandao wetu wa tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo inaweka takwimu zote pale na wanaweza kuzipata kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya mipango sahihi ya kimaendeleo kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi ya taifa. Karibuni sana.
Moja katika faida niliyopata ni namna ya kupata idadi ya watu kuanzia kwenye kaya, mtaa, kata, wilaya na mkoa. Kama mnakumbuka, nchi yetu ilifanikiwa kupata idadi ya watu kupitia sensa ya watu na makazi. Nilipofika ofisi ya takwimu nimeeleweshwa namna watu walivyo, idadi ya watu, faida yake, na lengo la takwimu inaisaidia serikali kupeleka huduma za maendeleo kama afya, maji, elimu, barabara. Hivyo nawashauri wananchi wenzangu wa halmashauri ya mji wa Geita na wilaya ya Geita kufika hapa kuja kuelewa ni nini serikali ya awamu ya sita wanaweza kutoa huduma kwa wananchi, hata katika kuja kupata maelezo kama niliyopata. Lakini hata elimu niliyotoa hapa itakuwa ni chachu kwa wengine juu ya kuwasaidia juu ya kufahamu umuhimu wa takwimu. Ukizisoma takwimu hizi ziko kila mikoa, kwa maana mkoa wa Geita, Kagera, Dodoma ni nchi nzima. Lakini takwimu hizi zinaonyesha hata shughuli za kiuchumi kila mkoa. Kwa mfano mkoa wetu wa Geita tunazo shughuli za kimadini, lakini ukienda mkoa kama Kilimanjaro utakuta wanazo shughuli nyingine labda za kilimo cha kahawa na kadhalika. Kwa hiyo takwimu hizi zinaonyesha uhalisia wa nchi nzima. Hivyo niko tayari kuwashauri vijana wenzangu waje wapate elimu hii kama niliyopata kwa manufaa yao. Na niwashukuru sana viongozi wenzangu kwa kunipatia hivi vitabu. Niwaahidi nitavisoma na nitakuwa balozi mzuri wa kuelezea mafanikio ya nchi yetu.
Nimefika hapa kwenye banda la Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa lengo moja tu, kupata msaada wa kukusanya takwimu zinazohusu kanda ya Ziwa, Lake Zone. Sisi kama Feza Schools tuna mkakati maalum wa kuja kuwekeza kujenga shule zetu huku katika ukanda huu wa Ziwa. Sasa of course kama tunavyofahamu hii ni biashara na uwekezaji huu mkubwa unahitaji takwimu sahihi. Kwa hiyo hapakuwa na sehemu nyingine ambayo tungeweza kupata takwimu za kujua idadi ya makazi au wakazi wa huku, kata, wilaya, tarafa na mengineyo mengi yanayohusu ukanda huu isipokuwa ni katika banda letu hili. Na kwa kusema ukweli tumeweza kujipatia yote ambayo tulikuwa tunayahitaji, na tuitumie fursa hii sisi binafsi kama Feza Schools kuishukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kazi nzuri wanayoifanya na wanaendelea kuifanya, kucollect data zetu, taarifa zetu na kuziweka katika sehemu sahihi kwa ajili ya maslahi mapana na makubwa ya nchi yetu.